Ikiwa ni siku chache mara baada ya uapisho wa rais mteule wa nchi ya Marekani Donald Trump, sasa jamaa ameendelea kupiga spana na ishu ya masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Trump amepiga marufuku bendera za upinde Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza agizo jipya linalotaka bendera za Marekani pekee kupeperushwa katika majengo ya kidiplomasia ya nchi ya Marekani ndani na nje ya nchi. Agizo hili lilitolewa na Wizara ya Mambo ya Nje, linakataza bendera za Pride. Bendera za Pride ni alama inayotumiwa kuwakilisha haki za watu wa LGBTQ, yani watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na Black Lives Matter kupeperushwa katika maeneo hayo. Hiyo ni marufuku ambayo imetoka kwa Rais Donald Trump. Kulingana na ripoti kutoka Washington Free Beacon, agizo hili linaanza kutekelezwa mara moja. Katika taarifa iliyotolewa na wizara hiyo, inasisitizwa kwamba bendera ya Marekani inawakilisha kanuni za haki, uhuru na demokrasia ambazo ni msingi wa taifa hilo na raia wote wa Marekani wa zamani na wale wa sasa. Hayo ni mambo ambayo ameyafanya Rais Trump kuweza kupiga marufuku bendera za upinde nchini Marekani na kwenye mambo yote ambayo yanahusiana na nchi hiyo. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho Rais Trump amekifanya. Huyu mwingine anasema huyu jamaa awe rais wa dunia. Huyu mwingine anasema sio Marekani tu, tusaidie dunia nzima, natamani na JPM angekuwepo mngeungana. Huyu mwingine anasema Trump ni Magufuli mtupu, huyu mtu mwamba huyu, Mungu amlinde sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu akizungumzia kile ambacho amekisema Rais Trump kuweza kupiga marufuku bendera za upinde nchini Marekani, hizi bendera za Pride. Trump hataki kuziona kabisa. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu marufuku hii ambayo ameipiga rais mteule wa Marekani Donald Trump.